Chaumma. Napenda kukabidhi fomu namba 8 B nakala 4 na fomu namba 10 nakala 4 pia, lakini pia nitakukabidhi fomu namba E1 kutoka kwa ofisi ya msajili, ambayo hii inaelezea ukomo wa kiwango cha fedha utakazotumia kwenye kampeni. Lakini pia nitakukabidhi EE2 ambao ni cheti ambacho chama chako kita certify kwamba kile kiwango ambacho chama kitakuchangia pamoja na kile ambacho wewe utatumia ndicho ambacho kipo kwa mujibu wa jedwali la sheria ile ya vyama ambayo inaelekeza kiwango cha ukomo wa fedha za kampeni. Katika kifungu cha 23 cha kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kinaelekeza kwamba chama kitamtambulisha mgombea wake kwa msimamizi wa uchaguzi, na tumepokea utambulisho huo kutoka Chaumma kwa katibu mkuu wa chama, na kwa kuwa tumethibitisha kwamba utambulisho huo ni halali, basi nakukabidhi sasa fomu hizo ili ukazijaze kwa muda ambao umepewa mpaka tarehe 27 utaziwasilisha tena kwenye ofisi hii zikiwa pamoja umeambatanisha na risiti ya malipo ya ada ya fomu hizo ambazo ni shilingi 50,000.
Jina langu naitwa Happiness David Kwilabya. Mimi ni mmoja wa walioteuliwa kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Vwawa. Kwanza nishukuru sana kamati kuu kupitia chama changu Chaumma kwa kuniteua kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Vwawa. Kwa hiyo leo ni siku yangu nzuri ambayo nimefika ofisi za tume kwa ajili ya kuchukua fomu, na nishukuru kwamba taarifa zangu zimepitiwa na kuonekana kwamba taarifa zangu ziko vizuri, kwa hiyo ni mgombea halali. Kwa hiyo huu ni mwanzo sasa wa safari ya kuelekea kwenye kampeni, na tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba kampeni zetu tumeshaziratibu chini ya mwenyekiti wa mkoa pamoja na katibu wetu wa mkoa, ambao ninaamini kabisa kwa mpango ambao tumeuweka kama mkoa na jimbo tunakwenda kushinda mapema kabisa, kwa sababu watu wana imani na Chaumma. Matumaini ya wananchi sasa hivi ni chama cha Chaumma. Kwa hiyo ninaahidi tunapoondoka hapa na kwenda kujaza fomu. Kwa hiyo huu ni mwanzo kama nilivyosema, na nafikiri nyie mkae tu mkao wa kula kuhakikisha kwamba ninakwenda kushinda.